Amemsumbua shilingi milioni 600 ameshindwa kumlipa baba yangu. Mimi leo inaniuma. Naumia baba yangu milioni 600 zile nyumba baba amejenga kwa tabu. Mimi ninavyozungumza hapa mimi sijasoma ili zile hela baba akajengee nyumba, lakini Harmonize, kitu cha kwanza Harmonize ni anavuta bangi. Yaani ile nyumba ni kushi kushi, bangi moshi moshi, yaani nyumba nzima ni moshi. Harmonize anavuta bangi. Ukiachana swala la bangi, hey, Tanzania Harmonize anapenda mapenzi. Yaani katika choo baada ya tu Harmonize kuondoka, tulikuta choo kimejaa. Ikabidi tufanye utaratibu wa kukizibua kile choo kwa sababu kuna mtu mwingine mchina fulani hivi tulikuwa tunataka tumpangishe ile nyumba. Lakini cha ajabu chooni kulikuwa kuna makondom. Yaani kondom zilikuwa ni za kutosha, kondom ni nyingi kiasi kwamba zile kondom ukizichukua zinaweza kujaa hata jaba. Na ukiangalia Harmonize amekaa miaka 2 tu pale kwenye nyumba yetu.
Yes of course, yes of course. Hii ni Bongo 9. Leo hii tumepata wasaa wa kumtembelea kijana Abdalla, yani mtoto wa mwenye nyumba wa Harmonize, Mzee Usiri. Maana kumekuwa na stori nyingi ambazo zimetrend sana katika mitandao ya kijamii kwamba Harmonize anadaiwa milioni 600. Amekaa pale miaka 2 bila kulipa kodi. Kwa hiyo tukaamua tumtembelee kijana wa Mzee Usiri, yani baba mwenye nyumba wa Harmonize. Kijana, habari yako?
Mimi kwa majina yangu naitwa Abdalla Usiri. Mimi baba yangu ndio yule ambaye aliweza kumpangisha nyumba Harmonize. Na kwenye nyumba za baba yangu mimi nimepewa kazi ya kukusanya kodi. Lakini Harmonize ni moja kati ya wapangaji ambao walikuwa wananisumbua sana. Mtanzania, hivi tunavyozungumza mimi na wewe, Harmonize mimi na baba yangu Mzee Usiri tunamdai shilingi milioni 600. Harmonize ameweza kukaa kwenye nyumba yetu ya kifahari, nyumba nzuri kabisa, takribani miaka 2 bila kulipa kodi. Tukienda kumdai kodi, sababu zinakuwa nyingi, mara aanze kusema show hazipo, show zimekuwa chache, bado sijalipwa, bado sijatoa pesa YouTube. Alikuwa akituzungusha sana sana, na ikakifikia kipindi mpaka babangu mimi akaanza kwenda mpaka mahakamani. Lakini inavyoonyesha kule mahakamani Harmonize alikuwa na connection, kila kesi alikuwa anatushinda. Harmonize katusumbua sana. Kuna kipindi niliwahi kwenda kumdai pesa nikamkuta yupo na Kajala. Kajala mimi alinijibu vibaya. Kajala alinijibu vibaya, aliniletea shiti, nilitamani nimpige lakini nilimsamehe kwa sababu ni mwanamke. Bwana Harmonize unavyomuona pale unaweza kusema ni ana hela nyingi sana. Lakini Harmonize kiufupi, kiuhalisia ni maskini.
Kwa maana hiyo unataka kutuambia kwamba maisha ya wasanii wengi wanafeki?
Ndiyo kabisa. Wa kwanza ni Harmonize. Emu imagine mtangazaji wa Bongo 9. Harmonize ameshindwa kulipa shilingi milioni 600 huku amekuwa akijisifia kila mara kwamba yeye ni msanii mkubwa, anataka hata kupelekwa kwenye tuzo za Billboard. Lakini kiuhalisia baba yangu mimi amemsumbua sana Harmonize. Amemsumbua shilingi milioni 600 ameshindwa kumlipa baba yangu. Mimi leo inaniuma. Naumia baba yangu milioni 600 zile nyumba baba amejenga kwa tabu. Mimi ninavyozungumza hapa mimi sijasoma ili zile hela baba akajengee nyumba, lakini Harmonize anazingua, atulipi hela zetu. Mtazamaji, mimi naumia.
Jana katika pitapita zangu za mitandao niliona Harmonize akiposti kwamba yeye ana utajiri wa bilioni 20. Iweje leo ashinde kulipa deni la shilingi milioni 600?
Watanzania na mtangazaji wa Bongo 9, wasanii wengi wanaigiza maisha. Wote hawa Diamond, Harmonize, sijui nani nani, kina Kajala, wote wanaigiza maisha. Sasa kama Harmonize ana utajiri wa shilingi bilioni 20, utajiri wa shilingi bilioni 20, bilioni ngapi? 20. Hivi jiulize, milioni 600 alizomdhulumu baba, milioni 600 ambazo amemdhulumu baba yangu zinaingia mara ngapi kwenye bilioni 20? Kama ambavyo tunafahamu bilioni 1 ni sawasawa na milioni 1,000. Ina maana katika ule utajiri wake milioni 600 ni hela ndogo sana ambayo angeamua hata kumlipa mara 10 baba yangu angeweza na utajiri wake ungebaki vile vile. Kwa hiyo ukisikia msanii anasema oh, mimi sijui naenda wapi, huo ni uongo mtupu. Yaani huo ni uongo. Wote hawa ni wanaigiza, hawana hela, kazi yao ni kupenda vya mbelile mbelile. Na kuna wengine tunasikia mpaka wana left magrupu. Huu maarufu, usione huu maarufu watu wanakuwa maarufu, lakini kuna vitu vingi sana. Imagine Harmonize kaweza kumnunulia Kajala range mbili.
Na renji moja tunajua bei yake, lakini shilingi milioni 600 ambazo baba yangu mimi amempa, ameshindwa, amempa nyumba yake ya kifahari. Wote tunaifahamu nyumba ya kifahari yetu, lakini hela ameshindwa kulipa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo unataka kutuambia kwamba hata zile renji alizomnunulia Kajala ni hela za mkopo?
Zile renji zile kwanza, kama una akili timamu, baada ya kuachana na Kajala kabla hajarudiana aliweza kumnyang'anya. Sasa jiulize, kama zile renji zingekuwa zake Harmonize angeweza kumnyang'anya? Kiuhalisia zile renji mimi nilivyosikia, kwa sababu pale nyumbani alipokuwa anakaa Harmonize, mimi pembeni kuna nyumba nyingine ya mzee, mimi nilikuwa naishi pale na mara kwa mara nilikuwa nakutana na Harmonize. Mimi niligundua kwamba zile renji aliweza kuwa na azima, alikodisha kwa muda fulani na aliweza kumpatia Kajala ili aweze kumridhisha kwa muda huo, lakini kiuhalisia zile renji hazikuwa za Harmonize. Zile renji alikuwa ameazima. Kuna kampuni ilipo hapa Dar es Salaam inachokifanya kukodishia watu magari, unakuwa unalipia kwa muda fulani unalipa. Kwa hiyo zile renji ambazo alimpa Kajala ulikuwa ni uongo mtupu, ilikuwa ni kuwadanganya Watanzania kana kwamba waonekane wao wana hela nyingi, lakini kiuhalisia hawana hela kabisa. Na ndio maana hata kipindi cha kampeni kile wasanii wengi walikuwa wanang'ang'ania kwenda kwenye show za CCM kwa sababu CCM wanatoa sapampa, CCM wanatoa hela kwenye kampeni zao. Na kiufupi CCM ilithibitisha yenyewe kwamba hakuna mtu yoyote, hakuna msanii yoyote ambao ilimuomba aweze kuja kwenye kampeni. Wao wenyewe na njaa zao wakiongozwa na Harmonize aliyeweza kumdhulumu. Amemdhulumu baba yangu shilingi milioni 600. Alipomdhulumu baba yangu shilingi milioni 600 akawa analukaluka tu. Mimi simuelewi kabisa mtangazaji wa Bongo 9.
Kwa hiyo umetufungua kodi hapa kwamba baada ya Harmonize kushindwa kulipa kodi mzee wako alipeleka kesi mahakamani, eh? Baada ya kesi kufika huko mahakamani mlichukua hatua gani au mahakama ilichukua hatua gani baada ya mzee wako kupeleka kesi?
Unajua kitu cha kwanza mzee wangu mzee Usiri ni mtu ambaye kwenye jamii ni icon. Kwenye jamii ni mtu ambaye anakubalika sana. Sasa baada ya kwenda kule mahakamani mambo yalianza kuwa ni mengi mengi sana. Na mwisho wa siku mzee akaona isiwe tabu, kwa sababu mzee wangu mimi ana nyumba nyingi sana, Manzese, Kimara huku, maeneo ya Mbezi Mbezi, maeneo ya Goba Goba huko, maeneo mengi sana mzee wangu ana nyumba nyingi. Sasa ikabidi mzee ailishe hilo swala kwa sababu milioni 60 ni ndogo sana kwa upande wake. Hilo swala liliacha kama lilivyo, akamwachia Mungu mzee wangu.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba mzee wako amemsamehe Harmonize deni la milioni 600?
Kiuhalisia mimi mzee wangu ana hela nyingi sana kupita kiasi. Hiyo milioni 600 kwa utajiri wa mzee wangu takriban bilioni 200 huko. Ana hela nyingi sana, japokuwa watu wengi hawajui kwamba ana hela. Na ameinvest vitu vyake vingi sana kwenye masuala mazima ya nyumba. Kwa mzee akaona kumdai shilingi milioni 600 Harmonize ni kama kujizalilisha. Kwa mfano wewe mtangazaji ukamkopesha mtu shilingi 200, unaweza kumpeleka mahakamani kwa shilingi 200?
Hapana.
Sasa hiyo milioni 600 kwa mzee wangu ni sawa na shilingi milioni 200. Lakini kuna mambo mengi hapa katikati yaliweza kuzuka. Siri zilivyovuja kwamba mzee wangu anamdai Harmonize, ndio sasa waandishi kama nyie wa Bongo 9 wakaanza kumtafuta baba yangu na kuweza kumuuliza ilikuwaje kuwaje pale kwa Harmonize. Ikabidi awafungulie awaambie kilichokuwa, lakini kiuhalisia mzee wangu amemsamehe kabisa Harmonize. Na mzee wangu amekuwa akikutana na Harmonize, lakini Harmonize anakwepa kwepa. Yeye muda wote yuko na Kajala tu. Sasa sijajua yule Kajala anamchuna kijana. Kuna uwezekano mkubwa sana hela nyingi ambazo Harmonize anazipata anazipeleka kwa Kajala na anashindwa kufanyaje kuweza kuzirejesha. Mzee wangu milioni 600 hajamrejeshea kabisa. Mtangazaji wa Tanzania, nataka niwaambie kitu kimoja. Harmonize amemdhulumu, ameweza kumdhulumu mzee wangu. Inabidi wote twende kwenye peji yake na tuweze tumwambie aweze kulipa shilingi milioni 600 ambayo anadaiwa na mzee wangu, aweze kulipa. Sisi hatujasoma kwa sababu ya mzee wetu alikuwa anatafuta hela, akizipata anainvest kwenye nyumba, na sasa hivi mzee wetu anapata faida, anakuja Harmonize anamdhulumu.
Tukiachana na suala la Harmonize kudaiwa kodi milioni 600, ni kitu gani kingine ambacho Harmonize amekifanya kwenye nyumba ya babako haujapendezewa nacho?
Kimsingi mtangazaji wa Bongo 9 na Watanzania wote mikoa yote wanaonitazama, Harmonize amefanya vitu vya hovyo sana kwenye ile nyumba ya baba yangu. Mpaka mimi na baba yangu na familia yetu kwa ujumla tukasema kupangisha wasanii ni changamoto. Kitu cha kwanza, Harmonize ni anavuta bangi. Yaani ile nyumba ni kushi kushi, bangi moshi moshi, yaani nyumba nzima ni moshi. Harmonize anavuta bangi. Ukiachana swala la bangi, hey, Tanzania, Harmonize anapenda mapenzi. Yaani katika choo baada ya tu Harmonize kuondoka, tulikuta choo kimejaa. Ikabidi tufanye utaratibu wa kukizibua kile choo kwa sababu kuna mtu mwingine mchina fulani hivi tulikuwa tunataka tumpangishe ile nyumba. Lakini cha ajabu, chooni kulikuwa kuna makondom. Yaani kondom zilikuwa ni za kutosha, kondom ni nyingi kiasi kwamba zile kondom ukizichukua zinaweza kujaa hata jaba. Na ukiangalia Harmonize amekaa miaka 2 tu pale kwenye nyumba yetu, miaka 2. Lakini cha ajabu vitu ambavyo alikuwa anavifanya mle ndani, yeye ni kuvuta bangi, bangi na yeye. Mimi nakaa karibu na ile nyumba, nilikuwa nikikaa mle ndani nasikia kufa kufa, yaani ni kushi, ni kuvuta bangi, ni moshi, moshi wa kutosha. Hayo ndio mambo mabaya. Ukiachana na swala zima la moshi, kuna issue ya mademu. Jamani, anabadilisha mademu. Mimi kusema ukweli namuonea huruma sana Kajala. Namuonea huruma kweli kweli. Kwa sababu yaani sidhani kama hata ukimwi anakosa. Yule hawezi kukosa. Kwa sababu kwa aina ya mademu ambao alikuwa anabadilisha kila siku demu mpya, Watabata, Wabuza, kila siku demu mpya, Mbagala rangi tatu, Manzese, sijui kwa Chidiboi, Mabibo Mabibo huko. Mademu ni wanabadilishwa. Jamani, atengwe kabisa kwenye masuala mazima ya mademu.